Hawa ni testimony. Bwana asifiwe. Haleluya. Tulienda kuombea, hali yenyewe ilikuwa mbaya. Walikuwa wamechapika vizuri. Walichapwa mpaka ukiangalia hivi unaona next mnafaa kuanza kufanya fundraising ya kununua jeneza. Yaani unaangalia mtu unaona anafanana tu, huyu mahali anatoshea ni jeneza peke yake. Tulikuwa tunaenda omba na wao. Tukifika hivi watu wanaanza kulia. Mimi tusiwahi enda ombea wewe mtu uanze kulia. Hiyo kulia hiyo si sawa. Hiyo mimi nitakataa. Nakwambia toka, wewe ni muoga. Wewe ushajaji tayari. Kama kweli unaamini hautalia. Tunafika hivi tunaanza kuomba. Wanaanza kuomba na unaona vile wanaomba siku zama wanazama katika roho. Ni kenye wameona. Sio kuzama wamezama. Na hii sana sana hii shida ni ya wamama. Wazee sisi kuzama. Men we are strong. Men we are strong. Hii ni wamama. So men, you need to be careful when women are praying. Sometimes they are not encouraging you. They are discouraged. That's why they are crying. Eh? Mpaka nikafikiria hawa mama kwani wamezama aje? Kumbe si kuzama, ni kenye wameona. Wameona huku ni kubaya. Ndio wanalia. Ah? Na mimi tunajuaga hiyo. Na mimi ninagongaga hiyo. Na mimi ninagongaga hiyo. Tukaendea kwa mwingine tukasema tuombe. Tena watu wanalia. Baadaye hao watu walitoka hospitali na wako mpaka wa leo wanaendelea vizuri. Bwana Yesu asifiwe. So kuna magonjwa mengine yanakukaribisha nini? Yanakufanya unakaribia nini? Unakaribia kifo. Mungu akuepushe na magonjwa yote ya aina hiyo kwa jina la Yesu. Na ninatangaza ukikaribia kifo tena utoke kwa jina la Yesu, ili utoke na muujiza kwa jina la Yesu. Sema amen. Alikuwa anakaribia kukufa. Na kwa sababu ya hiyo, so watu wote wanaokaribia kukufa haimaanishi watakufa. Wakati mwingine unaweza kuwa mgonjwa kukaribia kukufa. Don't judge. Hapana malizia, sema hapana malizia. Wakati umekuwa mgonjwa unaona hali inakaribia kukufa, funga wale watu wote wanakuja na maombi ya kumalizia. Si unajua kumalizia inamaanisha nini? Wanaona sasa next kufa. Hata mtu aina hii akikufa, wewe wanasema nilikuwa najua. Na ulikuwa unaenda kuomba nini kama ulikuwa unajua? Nilikuwa najua tu. Mimi tumeenda tumemwombea hospitali, lakini kulingana vile naona ni anzeni kujipanga. Anzeni kujipanga. Hata nakumbuka mmoja walisema sasa tumpeleke nyumbani. Hiyo ni nini walikuwa wanasema? Akufie nyumbani, atupunguzie kazi ngumu ya kumbeba. Shetani ashindwe. Shetani ashindwe. Unakuwa mgonjwa unatolewa hii town. Kwani kwenyu kuna hospitali kubwa kushinda hii district? Na kwenyu ni dispensary ndio mko nayo. Kadogo hapo tu. Kadogo hapo. Kwani iko kubwa kushinda hii Kericho? Eti sasa tumemtibu hapo tumeona imekuwa ngumu tunaenda kumtibu nyumbani. Shetani ashindwe. Hakuna nyumbani mnaenda kumtibu, mnaanza kupunguza cost. Na nyinyi si watu wa imani, mmeona anakufa ndio maana mnataka akufie nyumbani. Muende mpate surprise huko, akifika huko asikufe, arudi peke yake kwa jina la Yesu Kristo. Nakatana na mandugu wa aina hii, nakatana na madada wa aina hii, nakatana na familia ya namna hii ya kuniharakisha. Haki mimi ukinipeleka nauliza, kwani hamunitaki? Na mmeleta nyumbani, kwa nini nyumbani hakuna hospitali kubwa kushinda ile yenye iko town? Si afadhali town? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Siku yote ukienda tembelea mtu hospitali, enda kwa imani. Na kama unajua huwezi enda kwa imani, wacha kuenda. Hapana, enda kuchangia mgonjwa. Hata wengine ndio wanaenda kuumiza mgonjwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Siku zote ukitaka kujua mtu ako sawa, angalia uso wake hapa. Hapana, angalia mwili wake. Anaweza dhoofika mwili mzima, lakini ukiangalia hapo utaona uponyaji. Mtu akiwa mgonjwa, angalia hapa. Mtu akifanikiwa, angalia hapa. Hapana, angalia huku. Naweza nikakonda vibaya, lakini ukiniangalia niko na afya bora, nitarecover. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Maandiko nasema na Isaia nabii mwana wa Amosi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako kwa maana utakufa. Yaani ni mgonjwa karibu kukufa, unabii inakuja unakufa. Halo? Halo. Wakati mwingine unaweza ukapitia hali gumu Alafu magumu ndio yanakuja. Tunapaswa kujua maisha iko hivyo. Tunapaswa kujua maisha iko hivyo. Wakati mwingine utapitia hali ngumu, na ukiwa katika hali ngumu, ndio magumu inaendelea kukuja, ndio ripoti mbaya inaendelea kukuja. Wakati mwingine tunapitia hizi hali, haimaanishi umerogwa, haimaanishi uko na shida. Chini ya jua mambo hutendeka. Yalimtendekea Ayubu. Cha kwanza akaletewa ripoti, mali yako yote imechukuliwa. Hajamaliza kupumzika, akaambiwa watoto wako wamekufa. Hajamaliza kupumzika, wafanyakazi wako wamekufa. Kuna wakati mwingine mambo yanaweza yakafuatana mabaya kwa mabaya, mabaya kwa mabaya. Haimaanishi wewe ni mbaya. Mara nyingi huwa tunajijaji tukiona mabaya mengi yametufuata. Kile unapaswa kufanya ni kujitia nguvu katika Bwana, na tulisema kila mara, chochote inayopatana na sisi ni kuanza kupiga hesabu vile utashinda. Nisikilizeni wote ambao mko hapa. Chini ya jua mambo yanapata watu mazuri na mabaya. Unapaswa kukuwa prepared kila mara, kila wakati. Chochote itawahi kupata, piga hesabu ya kuishinda. Nasema hivi, chochote kitawahi kupata, akili yako ikimbie mara moja, nitafanyaje niweze kushinda hii? Mahala popote utawahi jipata, pengine utajipata mahali pabaya, utatupwa kwa shimo ya madeni, utatupwa kwa shimo ya matatizo. Siku zote ukijipata umetupwa kwa shimo ya madeni, anza kupiga hesabu, nitatoka aje hapa? Mwanadamu mzuri, Mkristo mzuri, ni kila kitu inapotokezea anaanza kupiga hesabu. Chukua kalkuleta yako. Lakini ni vibaya mambo inakupata unaenda chini, mambo inakupata unalia. Kulia hakutawahi badilisha, hakutawahi leta njia. Mambo yakikupata ni kulalamika. Mambo yakikupata, mambo yakikupata, kuanzia leo badilisha. Mambo yakikupata mara moja, piga mahesabu, nitatoka aje hapa? Piga mahesabu, what next? Unaona vile siasa ya Kenya iko? Unaona vile siasa iko sahi? Siasa ya sahi Kenya ni kupiga mahesabu. What next? What next? Hiyo ndio inasaidia watu. Kenya kinamsaidia Uhuru saa hii ni what next? Kumekuwa hivyo. What? Kenya kinamsaidia Raila ni kumekuwa hivyo. What next? Kenya kimemsaidia Ruto, kumekuwa hivyo. What? Na ndio mara kila mara kukitendeka chochote, Ruto anaitana Karen. Raila anajua mahali anaitana na timu yake. Uhuru anajua mahali anaitana. Unafikiria wanaitanaga kufanya nini? What next? Tumeshindwa pale, tumeshindwa pale, tumeshindwa pale. Si ni ukweli? Si ni ukweli? Sasa wanaitana, wanaulizana, tutafanya nini next? Kila mwanasiasa katika, kwa sababu siasa za Kenya kuna level zimeenda, zinaitwa sasa siasa za ujanja. Halo, siasa za Kenya kumbuka sasa si kama za 2007. Sasa hii siasa za Kenya ni siasa za karata. Ni siasa za kutokuaminiana, hauamini mtu yoyote. Wacha nikuambie, hao watu wote wako pamoja, wote hawaaminiani. I'm telling you, Uhuru aamini Raila, Uhuru aamini Ruto. Hao watu watatu hakuna mtu anaamini mwingine. Na sasa ukikaa pamoja na watu hamuaminiani, kwa sababu hamuaminiani unatafuta vile utafaidika. Hao watu wote wanatafuta vile watafaidika. Hakuna kitu kingine. Sasa wamejawa na neno next ni nini? Next ni nini? Next ni nini? Next ni nini? Ninaomba pia wewe uchukue hii. Biashara yako ikipigwa mara moja, itana mkutano na wewe. Sema what next? Kenye unafanya ikifika mahali izuiliwe ikose kuendelea, tafadhali itana mkutano na wewe. Uliza what next? Wacheni niwaambieni na sitawadanganya. Mtu yoyote amejawa na kujiuliza ni nini ndafanya, na kuambia watu wa aina hii huwa hawashindwi.
Watu wa aina hii huwa hawakwami mahali wako. I'm telling you the truth, huwa hawakwami.